Yes, hello, mambo ni vipi? Mambo ni gani? Bwana, leo nawaletea taarifa njema wananchi, taarifa bora kweli kweli, taarifa ambayo mtaenjoy na mtafurahi kweli kweli, kitu ambacho alikizungumza Engineer Hersi, lakini pia moja ya taarifa kubwa ambayo ilitoka usiku wa hapo jana, lakini pia kipi ambacho alikizungumza Miguel Gamondi baada ya taarifa hiyo. E bwana, baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea katika upande wa wananchi. Moja taarifa bora kabisa ambayo imetoka hapo jana usiku, lakini pia baada na Engineer Hersi alizungumza nini, Ally Kamwe afisa habari wa wananchi Dar es Salaam Young Africans alizungumza nini baada ya taarifa hiyo, kipi ambacho Miguel Gamondi alikizungumza. Moja ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Miguel Gamondi pengine angeondoka au anakuja kocha mwingine, lakini taarifa hizo sio za kweli. Baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua kipi ambacho kinaendelea katika upande wa wananchi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kabisa, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya taarifa kubwa sana, moja ya taarifa bora kabisa kwa wananchi ni kwamba uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kwamba unapenda kuwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuwa utatumia au utaanza kutumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao au uwanja wao wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu ya NBC Premier League zilizosalia msimu 2024-25. Hivyo Young Africans itautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi za kombe la shirikisho la CRDB na michezo mingine ya nyumbani ambayo kanuni itaruhusu kuutumia uwanja huo. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Young Africans tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hiyo ni moja ya taarifa kubwa ambayo imetoka hapo jana usiku wa kuamkia hii leo kwamba Young Africans kuanzia hivi sasa itaanza kutumia uwanja wa KMC Stadium, uwanja ambao ulikuwa unatumiwa na klabu ya Simba Sport Club, lakini pia na KMC wenyewe ambao ndio wenye uwanja wao. Lakini baada ya taarifa hiyo kutoka, imeonekana mashabiki wa Simba lakini pia na viongozi wa Simba hawajapendezwa na tukio hilo au na taarifa hiyo. Baada ya kutoka wanasema mashabiki wa Simba wanasema kwamba haiwezekani, kwa nini mmekimbia uwanja wa Azam Complex? Hii ni baada ya Young Africans kutokuridhishwa na uwanja wa Azam Complex na kuamua kuchagua uwanja wa KMC Complex ambao upo katika jiji la Dar es Salaam. Lakini baada ya taarifa hiyo Engineer Hersi Said amesema kwamba atahakikisha katika dirisha dogo la usajili anatafuta wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao ni imara, wachezaji ambao wana performance kubwa, wachezaji ambao wana experience kubwa na watafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Hiyo ni ahadi ambayo alitoa hapo jana Engineer Hersi Said. Lakini pia kocha mkuu Miguel Gamondi, moja ya taarifa kubwa ambayo ilikuwa inavuma kwenye mitandao kwamba atafukuzwa baada ya kupoteza michezo miwili mfululizo, lakini pia kutokuwa na mwendelezo mzuri katika michuano ya NBC Premier League, nje ambapo amesema kwamba atahakikisha anafanya vizuri kwa michezo iliyosalia, anairejesha ile furaha ya wananchi kwa mechi zilizosalia, hasa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika atahakikisha anafanya vizuri. Hayo ni maneno ambayo alizungumza kocha Miguel Gamondi profesa. Lakini pia Ally Kamwe alisema kwamba moja habari aliandika kwamba tunawafuata huko huko mai wetu, kwamba watawafata huko huko klabu ya Simba Sport Club. Nao mashabiki hawakuwa mbali, na wenyewe walisema kwamba tunaomba mechi moja na klabu ya Simba ili tuweze kufungua uwanja huo wa KMC Stadium. Bwana, Young Africans kuanzia hivi sasa kama nilivyokuambia kwamba wataanza kutumia uwanja huo wa KMC Stadium kuanzia mechi ya Fountain Gate, mechi ambayo itapigwa baada ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Na Young Africans tarehe 26 wana kibarua kizito kweli kweli cha ligi ya mabingwa barani Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo wamepania kweli kweli kuhakikisha wanajiandaa vizuri na wanafanya vizuri katika michuano iliyosalia ili waweze kurejesha ile furaha ya wananchi, lakini pia waweze kupaa tena kileleni kwenye nafasi yao ambayo walikuwa wameizoea, licha ya Simba Sport Club kudaka nafasi hiyo, nafasi ya kwanza katika msimamo wa NBC Premier League. Hivyo wamewaambia wananchi kwamba watahakikisha wanafanya vizuri na wanapanda Pale pale walipokuwa wamezoea kileleni mwa NBC Premier League. Hiyo ni moja ya taarifa kubwa sana ambayo ilitoka usiku wa kuamkia hii leo na wananchi wameipokea vizuri na wamefurahi kweli kweli. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi. Bye bye.